Ni mechi ambayo kila mmoja si Simba wala si Yanga. Ni mechi ambayo tunasema kwamba wanaitaka kweli kweli. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo hapo kesho Jumapili. Sasa mimi kama kawaida hapa jambo langu ni kuweza kukutajia tu orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kutokana na taarifa ambayo imetolewa ndani ya klabu ya Yanga. Wapo wachezaji ambao wanakosekana kutokana na masuala ya kuwa na majeraha, lakini pia wapo wachezaji ambao wanakosekana kutokana na masuala ya kiufundi, na wapo wachezaji wengine ambao wanakosekana kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni orodha ya wachezaji wote juu kijumla ambao wanakosekana. Kwa hiyo kabla sijakwenda kukutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi hiyo dhidi ya Simba, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho ya Simba na Yanga, klabu ya Yanga imetoa orodha ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Na hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakosekana hapo kesho. Golikipa Eric Johora atakosekana kwenye mechi hiyo kutokana na masuala ya kiufundi. Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Wakati huo golikipa mwingine Abdul Twalib Msheri ataendelea kukosekana kwenye mechi hiyo kutokana na masuala ya kimajeraha ambayo alionayo, na taarifa ilikuwa iko wazi kwamba Abdul Twalib Msheri uwezekano mkubwa wa kurudi msimu huu haupo, na tusubiri tu mpaka msimu ujao kutokana na hali yake ilivyo. Lakini pia beki Abdalla Shaibu Ninja ni moja ya mchezaji ambaye atakosekana kwenye mechi hiyo kutokana na masuala ya kiufundi. Amekuwa akifanya mazoezi ndani ya klabu hiyo, lakini amekuwa hapati nafasi kwenye mechi. Taarifa nyingine ni kuhusiana na beki Mamadou Doumbia. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni Mamadou Doumbia kufiwa na baba yake mzazi, kwa sababu tayari amesafiri moja kwa moja kuelekea huko nchini Mali. Kwa hiyo huyo ni mchezaji ambaye tunasema kwamba anakosekana kutokana na kufiwa. Mchezaji mwingine ni David Bryson. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kutokana na masuala ya kiufundi, ataendelea kukosekana kwenye mchezo wa hapo kesho mbele ya Simba. Lakini pia Feisal Salum Toto Fei Toto ambaye tunafahamu mpaka sasa hivi bado hajarejea kambini ndani ya klabu ya Yanga, na yeye kitu ambacho anakinganiza ni kutaka tu kuvunja mkataba na kuondoka ndani ya klabu hiyo. Dickson Ambundo atakosekana kwenye mechi hiyo pia naye kutokana na masuala ya kiufundi, hasa kutokana na mambo namna ambavyo yalivyo. Wakati huo Crispin Ngushi, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana kutokana na masuala ya kiufundi kama itakavyokuwa pia. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Tuisila Kisinda, Mudathir Yahya pamoja na Showboy ni kwamba itafatana hapo kesho kwamba kuna uwezekano wakawepo au wasiwepo. Lakini wachezaji ambao ni uhakika nimekutajia orodha hapo: Eric Johora, Abdul Twalib Msheri, Abdalla Shaibu Ninja, Mamadou Doumbia, David Bryson, kwa upande wa Feisal Salum Toto, Dickson Ambundo pamoja na Crispin Ngushi. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, kuna kitu kitakosekana kwa upande wa klabu ya Yanga au Yanga wao wataendelea kuchapa tu kwa yoyote yule ambaye anakuja karibu yao? Toa maoni yao na toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.